Praise the Lord. Mwambie jirani yako, wewe mwenyewe unaweza ukawa ni zuio la muujiza wako. Mwambie jirani yako. Napokuja hapa sina wasiwasi wala mashaka na Mungu alinipa heshima hii na nafasi hii ya kuja kutumika madhabahuni pake. Sina wasiwasi, sina mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi katika wito tunaamini Mungu hawezi akakupa nafasi ambayo bado hajakuamini usimame kwenye hiyo nafasi. Especially haswa Mungu akikuita, sio ukijiita. Mungu akikuita umtumikie. Akikupa nafasi, anakupa na uwezo wa kutenda kazi kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ninapokuja kwenye altar, ninapokuja hapa, sina mashaka wala sina wasiwasi wowote. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja na tumaini na imani ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha maisha ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye uko hapo, unaweza ukawa sababu ya wewe kuwa na testimony, ya wewe kuwa na ushuhuda, au wewe unaweza ukawa ni sababu ya kutokuwa na testimony. Niulize kwa nini, pastor? Mwambie jirani yako, unafikiri kwa nini? Wewe unaweza ukawa ni sababu ya matokeo kuwepo au ukawa ni sababu ya matokeo kutokuwepo. Muulize jirani yako, why? Mimi napokuja nasema, labda nafundisha tu, ghafla nasema receive your testimony. Nafundisha tu, alafu ghafla nasema receive your testimony. Pokea ushuhuda wako. Naposema pokea ushuhuda wako, hauwezi ukapokea huo ushuhuda kama ndani yako hauna njaa ya kupokea nini? Ushuhuda wako. Binti yangu, simama, simama. Simama. Njoo, mpe mic. Kuna Jumatano moja nilikuja kuzungumza about the spirit of money. Wangapi wanakumbuka spirit of money? Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja kufundisha about the spirit of money, nilifundisha kwa muda mrefu sana. Wangapi wanakumbuka? Na nikaangalia saa, muda ulikuwa tayari umeenda. Sababu I normally supposed to finish the service around 8, exactly 8 o'clock. Saa mbili baadaye imesha. Kwa hiyo nikasema nyesheni sadaka zenu juu. And then in my spirit, Mungu akaniambia speak a word, tamka neno. Sawa? Nikatamka some few words, maneno machache. Ngapi wanakumbuka? Natoka kwenye ibada, huyu mwanangu hapa akanifuata, akaniambia pastor, siku zote waga naogopa hata kukusogelea. Kwa nikajua kama hana viumbe ndani, viumbe viharibifu, hawezi akaogopa kunisogelea. Kwa nikajua ni kwa sababu ya nini? Ya vita ambazo anazo na vifungo ambavyo vinamtesa. Nikamwambia tell me pale nje. Akaniambia nimetoka kwenye ibada, si ndio? Akaniambia nimetoka kwenye ibada, nimekutana na nini?
Na 500,000.
Eh?
Kakaangu nilikuta amenitumia 500,000.
Na ulikuwa hauna hela hujala kwa siku ngapi?
Nilikuwa nakuja hapa kanisani kwanza hata nauli nilikuwa sina. Na nilikuwa sijala siku mbili, pastor.
Alikuwa jana siku ngapi? Siku ngapi? Siku mbili. I came here. Nikafundisha about the spirit of money. Wakati nafundisha juu ya roho ya fedha, kuna baadhi ya matamko nilitamka juu ya watu kuwa na nini? Na fedha. Bwana Yesu asifiwe. And then anatoka nje, anakutana na miracle, that the miracle, muujiza. Muujiza. Remind you, na kaka yake hajaokoka. Kwa Maana yake walimwacha for so long kwa sababu huyu ameamua kufanyaje? Kuokoka. Anakuta kakake amemtumia 500,000, ajala kwa siku mbili. Kanisani kwenye nauli haja, hana, anatembea kwa mguu. Praise the Lord. Listen to me. Na yet kwenye the same service, kwenye ibada hiyo hiyo, walikuwepo watu wengine nao hawajala yamkini hata wiki. Au kuna mtu naye alikuwepo anadaiwa kodi ya nyumba. But why huyu apokee? Remind you, it's the same man of God. It's the same man of God. Ni mtumishi yule yule.
Mimi naishi Chanika mtumishi.
Anakaa Chanika. Anakaa wapi?
Lakini pia na ushuhuda, ila nilikuwa naogopa kusimama mtumishi. Nashukuru umenisimamisha. Na ushuhuda mkubwa sana.
Ngoja nimalizie kwanza ya hela. Bwana Yesu asifiwe. It's the same man of God. I mean, the same man of God. Mtumishi yule yule alisimama, nilisimama, nikafundisha juu ya spirit of nini? Of money. Na wengine walikuwepo kwenye service. Na naamini kuna wengine walikuwepo na walio hata kodi za nyumba, hata wao kwenye ibada mwenye nyumba anamwandikia message, kodi yangu. Why? Apokee yeye. Unafikiri kukaa kwake njaa siku mbili ndio kulimactivate Mungu? Kwa sababu yuko hungry hajala siku mbili? Listen to me. Ukienda kwenye ibada, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye nini? Kwenye ibada. Sometime natoaga hata mifano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwezi nikatoa mfano ambao hauna maana wa kumtengenezea mtu ushuhuda wake. Napotoa mfano in the service, jua kabisa that is a testimony. Huo ni ushuhuda kwa ajili ya mtu. Sasa sawasawa na njaa ulionayo ndio majibu yako unayapata. Sizungumzii njaa ya kula wali maharage. Nazungumzia njaa ndani ya roho yako. When I'm here nikisema I speak testimony, I speak break, natamka upenyo, natamka sijui hiki hiki. Hakikisha roho yako ina njaa na inachukua hilo neno unaondoka nalo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Muulize jirani yako, ukija kwenye ibada kama hii, una matarajio gani na njaa yako ulionayo? Tupe ushuhuda wako mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza pastor nimezaliwa mwezi wa 6 tarehe 3.
Mwezi wa 6 tarehe 3,
Yani kabla ya mwezi wa 6 kufika ndio nataka kukaribia kufika. Yani mimi lazima ni bleed sana. Yani na bleed kiasi kwamba naenda kuombewa lakini wapi hadi mwezi wa 6 uishe. Ukiisha mwezi wa 6 ndio nakuwa salama. Na yani naumwa, yani mwezi wa 6 ukitaka kuingia naumwa vibaya mno. Ninavyowaambia mimi tangu nimefika mahali hapa na shuhuda nyingi, yani nyingi.
Sasa
Na miezi miwili lakini na shuhuda nyingi sana.
Una miezi hujatumalizia hiyo. Kwa hiyo safari hii umeingia mwezi wa 6 hamna bleeding yoyote.
Hapana, mpaka sasa hivi yani kwa kweli siko si bleed kabisa, yani sina period. Siko huko. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kufika hapa. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Kwa wakati nafanya kazi nikawa naangalia, kwa sababu bosi wangu hakuwa hataki niende sehemu yoyote. Nikawa nasema nitafute television ya maombi. Nikawa nimepata hii, nikasema nikamwona yule baba mnene yule akawa anaomba. Nikasema ngoja hii niweze kuangalia. Nikawa naangalia, lakini bosi akija akinikuta naangalia anazima TV. Ibada siku inaondoka. Kwa ile TV ilikuwa ni ya kulipia. Hii Azam TV lazima ulipie kingamuzi ndio uangalie. Kwa hiyo kila ikifika Jumapili, Jumatano, Ijumaa, ile siku za ibada lazima niweke hela niweze kuangalia. Kwa kweli nilianza kupokea kule kule. Nilipokea vitu vingine vingi sana ambavyo vilikuwa vinasumbua kwenye maisha yangu. Yaani ni vingi ambavyo ukweli sisemi kwamba wachungaji wengine hawana nguvu, ila ukweli mimi nimetembea kutokana na changamoto nilizokuwa nazo, lakini nimefika hapa na miezi miwili hawa watumishi. Kwanza hata mtumishi namshukuru sana, siku ya kwanza kuja kunifanyia deliverance aliniombea nikaondoka, lakini nilikuwa namsumbua kule simu, mchungaji ingefika ni hivi ni hivi.
Lakini namshukuru Mungu, wachungaji wa Mbazi wako wadogodogo kwa wameniombea sana na nawapenda.
Kumbe kuna wadogo ni wafupi au wembamba?
Nawapenda sana.
Maana umesema kuna mnene uliyemwona, au wadogo ni wembamba au nakutania eh?
Yaani hawa watumishi
Kwa sasa hivi uko vizuri.
niko vizuri sana. Namshukuru Mungu.
Amen. Mungu akubariki. Nataka ujifunze. The power of God is here. Lakini in order you to go back home with your answer, ili wewe uweze kurudi nyumbani au kwenda unakotaka kwenda ukiwa na majibu yako, una njaa ya kiwango gani? Uliza jirani yako, una njaa kwa kiwango gani? Ile njaa ulio nayo ndiyo ambayo itasababisha nguvu za Mungu ziweze kukuhudumia. Ile njaa ulio nayo. Listen to me, if I can pray for the people, kama naweza nikaombea watu au nikatamka neno kwenye maisha ya watu na maisha ya watu yakabadilika, maana yake I have that grace. Nina hiyo neema ya kubadilisha maisha ya watu kwenye hayo maeneo. Sawa? Sasa maana yake kama ninayo hiyo neema, maana yake yoyote mwenye njaa nikitamka kwake sawa sawa na njaa alionayo ni lazima apokee. Ila ukiwa hauna njaa hauwezi kupokea chochote. One day with my wife tulienda mahali. Kwa mwenzangu alikuwa na wasiwasi mwingi kwamba je, na yeye atapata au hatapata. Kwa tukiwa kwenye gari wakati tunaelekea, nikamwambia mbona hauna wasiwasi? Nikamwambia wa nini? Maana nimeambiwa yani wale mpaka wakuizinishe ni kazi kweli kweli. Kaambia don't worry. Basi kwa tukaenda tukasubmit documents. Normal document hizo like was sky like 2 weeks or 3 weeks zirudishwe. Ahead of me nilikuwa na other activity nyingine ambayo ili iweze kufanyika, document ambayo naenda kuiacha pale for 2 weeks lazima niwe nayo. Akaniambia mbona unatake hii risk? Nikamwambia I'm not worried. I'm not scared. Siogopi chochote. Wala sina hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nilikuwa nenda naye kwenye hiko kitu ilikuwa ni njaa yangu zaidi ya miaka 10 na kitu iliyopita zamani, na nikamlilia Mungu juu ya hiyo njaa. Kwa hiyo nikamwambia muda huu mimi ni wa kuona matokeo, results. Tukaenda tukasubmit. After wiki mbili hazikuisha, only 4 days of the working hours, weekdays, tukaitwa. Tumefika pale, she was very scared. Mimi wala. Tukapewa na check document, tukaona approval zimepita kwetu wote. Akaniambia I have to use your faith. Nikamwambia don't, usitumie imani yangu, tumia njaa ambayo nilikuwa nayo zaidi ya miaka 10 na kitu iliyopita kwenye maisha yangu. Njaa ina tabia ya kukutengenezea hali ya kutafuta chakula ili uweze kushiba. Na njaa ya kiroho ni njaa ambayo inakupeleka mahali ambako hata macho yako hajawahi kuona. Kuna vitu ambavyo hata macho yako hayawezi yakaona, kwa sababu unaweza ukajicheka ukafikiri haiwezi kuja kutokea. Listen to me. Huyu ni Samuel. Niko naye hapa. Sawa eh? Tunatembea pamoja. Si ndio? Tunatembea pamoja ili aweze kunufaika na kile ambacho kiko hapa, ni lazima awe ana njaa. Akiwa ana njaa, ninaweza nikafikiri au nikamuona ya kwamba tayari amejitosheleza.
If I am the good father, if I am the good father, na nataka nimpe vitu vikubwa, ni lazima nione njaa yake ya matengenezo katika maisha yake, kwa sababu mtu hauwezi ukapewa kakaya, huwezi ukapewa kitu kikubwa kama hakuna njaa na maandalizi ya kupokea kwa kitu kikubwa. Sometimes tunamlimit Mungu kwamba Mungu, mimi nataka milioni 1 tu, shida zangu zitaisha. Nani kakwambia milioni 1 itamaliza shida yako? You don't need 1 million. Unachokihitaji ni network ambayo itakuwa inakutengenezea hela zaidi ya uhitaji ulionao. Na njaa siku zote waga inaondoa mazoea ya mtu anapoenda mbele za uso wa Mungu. Mama jirani yako nilichosema. Nikiwaga na safiri ndio maana nataka nifike airport hapo hapo ni check out nipande niondoke. Sasa siku moja tusafiri. Baba sana ile nikabadilisha mtazamo, kama mke wangu tuwahi kuondoka. Akaniambia hata mimi nilikuwa ndio nilikwambia toka jana tuwahi kuondoka. Tunafika airport. Tunaambiwa ndege yenu imepelekwa masaa 5 mbele. Ila kwa kuwa mmefika sasa hivi, tunawapa huduma ya fast track ili muondoke na ndege ambayo tayari watu wameshaanza kucheck in. I'm telling you, tulikuwa tuna begi karibia 5 na zina overweight. Kilo zimefanyaje? Zimeongezeka. Kwa hiyo nilikuwa tayari nishajiandaa kwa ajili ya kuzilipia kilo zilizofanyaje? Zimeongezeka. I'm telling you, hatukulipia any kilo yoyote. Hatukulipia kilo yoyote. Kila kitu kilifanywa katika fast track, fast track, fast track, fast track. Tungeenda kwa mazoea ya kwamba tufike katika muda ule wa kawaida, maana yake tusingepata fast track, lakini tungekaa zaidi ya masaa 5 airport. It's like unapoenda kwenye uso wa Mungu, usiende kwa mazoea. Usiende kwa mazoea. Mungu ni zaidi ya changamoto ulionayo. Uwepo wa Mungu una uwezo wa kufanya kazi zaidi ya changamoto ulionayo. Ukienda kwa mazoea, una limit the power of God. Mwambie jirani yako. Ukienda kwa mazoea, unazuia nini? Nguvu za Mungu kufanya kazi kwako. So nasema, pastor kuna sana pitaga anatuwekea mikono. Ngoja hizi procedure za mwanzoni hizi nizifanye tu kwa sababu nimeambiwa nisimame kwenye mstari. Wacha nisubirie ule muda wa nini? I have seen people. Unamaliza ibada na kufuata. Akikufuata yeye kwa kuwa changamoto yake ameshaona ni kubwa sana. Anaanza kuambia, Pastor, sijui tunaweza tukafanya appointment niweze kukuona, nikuelezee jambo. Listen to me, when you go to man of God, mtumishi anamaliza ibada, yuko kwenye ile atmosphere, sawa eh? Na wewe unaona kabisa ya kwamba lazima ni share, lazima nimwambie huyu mtumishi wa Mungu changamoto nilionayo. Unapoenda mwambie tu, I just need a word, nataka tu neno. Forget about kitabu chako cha matatizo, kwa sababu is a man of God. Wewe ukafikiri shida yako ni kubwa, labda akae na wewe masaa 3, aanze 1 2 3, kumbe ukimwambia tu hivyo, wengine tu waga nawapiga tu kipepsi, naambia go. Wengine nafanyaga tu hivi, naambia go. Nimempiga hivi go. Spiritually mimi najua kwa nini nimempiga hivi. Nikamwambia nenda. Najua huyu anahitaji extra forces, kwa lazima nimpush aende kuchukua majibu yake. And then I'm done. And then I'm done. One day one ya mtu mmoja alikuwa Dodoma, nilikuwa tunafanyia dia mama. Alikuwa hana kazi. Kwa akaja aanze kunielezea. Alipokuja tu nikamwambia shida yako nini?
Nahitaji kazi. Nikamwambia write your signature here kwenye mkono wangu wa kushoto. Nimemwambia andike hapo, kesho kutwa yake akaitwa Dar es Salaam kwenye interview chuo kikuu. As I speak to you, nafikiri bado yuko nje ya nchi, amepelekwa kwa ajili ya masters, sijui PhD, whatever. Unaona eh? Akapata ile kazi. Don't limit God. Don't limit God. Mwambie jirani yako, don't limit the power of God. Mwambie usizuie nguvu za Mungu. One day kuna mtu alikuwa ananipa testimony. Akasema, Pastor, ulikuja kusali usiku. Na siku nilikuja kusali usiku, nikawa natembea sana hapa. Na nikaenda nikakaa sana kule nyuma. Nilivyoondoka akaenda exactly kukaa kwenye kiti nilichokuwa nimekaa. Nilivyokaa, my need, kuna kitu nilikuwa nahitaji nacho. Nikasema as long as nimeona watu wakishuhudia, wakisema umewasaidia wakavuka kwenye hicho kitu, nikajua as long as umekaa kwenye kile kiti, there is a grace. Sasa sikwambii na wewe ufuate hivyo eh. Wengine msije mkasema pastor siku hizi kabadilisha imani. Sio kwamba nataka unitegemee mimi, no. Nachokufundisha, Mungu anaweza akafanya chochote kile akakupa majibu yako. Praise the Lord. Later ananiambia I have a testimony. Nikamwona sijai kukuona, akaniambia no, unakumbuka kuna siku moja usiku nilikuwa nasali. Na kweli nikakumbuka hiyo siku alikuwa yuko peke yake humu ndani, peke yake. Na mimi nilikuja nikakaa just for 5 minutes, na mimi 45 minutes nikaondoka. Don't limit God. Muulize jirani yako, mara ngapi umezuia nguvu za Mungu? Unakosa matokeo ya kutembea nayo. Nguvu za Mungu zinafanya kazi kwa namna tofauti sana. Nguvu za Mungu zingekuwa zinafanya kazi sawa sawa na ufahamu wetu na akili zetu, basi Mungu asingekuwepo. Mwambie jirani yako nilichosema. Na kuhakikishia kuna watu hapa 99% shetani anajua kabisa ameshindwa kwenye maisha yako, ila anatumia 0.5% kukuwekea mitazamo ambayo si sahihi kwako katika namna ya kupokea majibu yako ambao unahitaji Mungu akupe. Mwambie jirani yako nilichosema. Praise the Lord. Mungu anapoambia Israel ya kwamba nitawatoa muondoke, wakusanye vyombo. Mtazamo wa Israel mpaka wanaanza kumlalamikia Musa, walifikiri watapita katika mlango, watapita katika malango ya mji wa Misri ili watoke Israel. Let me tell you something. Watafikiri watapita kwenye malango ya nchi ya Misri ili waweze kutoka Misri. Ndio maana wanapoona wanaelekea kwenye bahari, wanaanza kumnung'unikia Musa, wanaanza kumlalamikia Musa. Kumbuka Israel wana vyombo vya thamani, wamepata mali ambazo Mungu alihakikisha anafidia miaka yote walioteseka Misri. Wanafika kwenye bahari ya Shamu, wanaanza kulalamikia nani? Musa. Kwa nini wanalalamikia Musa? Kitendo cha Israeli kulalamikia Musa, maana yake walikuwa wanazuia nguvu za Mungu kuweza kuwasaidia sawa sawa na kile Mungu alichokusudia kwa ajili yao. Nenda nikaja hapa nikasema, nenda kanunue kiwanja. Akili yako inawaza kiwanja cha 20 kwa 10, maana ndio uwezo ulionao. Akili yako inawaza pembezoni kabisa mwa mji. Akili yako inawaza vile ambavyo unaamini viko ndani ya uwezo wako. Ukiamini vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, maana yake nguvu zako wewe zinakutosha.
Ila ukiamini vilivyo juu ya uwezo wako, maana yake unaruhusu nguvu za Mungu zifanye zaidi ya kile unachokifikiria. Napokuja na kusema go and receive, nenda kanunua kiwanja kwenye prime area, nenda kafanya hiki. Listen to me, listen to me. Don't limit the power of God. Usizizuie nguvu za Mungu. You just receive and go. Pokea na uende. Mangi nakuja nakwambia naona biashara milioni 500. Ukiangalia madeni ulionayo wenyewe, ukiangalia nini madeni ulionayo wenyewe, nasema maybe pastor ana run crazy. Bwana asifiwe. Ila what I know, once I speak, lazima itokee. That's what I believe. Hiko ndicho nachokiamini. Israel wanaona bahari ya Shamu hiyo hapo. Musa yeye haoni bahari ya Shamu. Musa yeye anachokiona ni nguvu za Mungu kuwapitisha. Kama watakanyaga maji yafike paka hapa kwenye shingo, whatever, lakini anachoamini ya kwamba lazima wavuke. Majority ya watu wamejitengenezea some slogan za namna Mungu anavyofanya kazi kwenye haya maisha, lakini Mungu ana any limit. Mungu hawezi kuzuiliwa hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia simameni tu mkauone mkono wa Bwana. Hao wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena. Kwa tafsiri nyingine, tutembee na tulivyo navyo, maana hawa wa Misri hawatakuja kuvichukua tena. Tutembee na vyombo vya dhahabu tulivyo navyo, tutembee na mifugo tulio nayo, tutembee na chakula tulicho nacho, maana hawa wa Misri tunawaona leo hatutawaona tena. Sasa Musa angechanganyikiwa na kelele za Israel na yeye angerudi nyuma, bahari ya Shamu isingegawanyika wakapita. Mara ngapi umefika mahali ambako ungeweza kuvuka, alafu ungetembea na baraka zako, ungetembea na matokeo yako, lakini ulifika kwa sababu shakrem, wakasema hapa hii biashara hii. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka 45, ukicheki tayari jua saa 6 lishapita. Unasema hapa na mimi niolewe kweli nivae shela? Pastor wewe hujui tu. Watu wote wanaona mimi ni shangazi. Pastor hujui tu. Watu wanaona mimi nini? Ni shangazi. You una limit nguvu za Mungu. What if Mungu alitaka ukomae kichwa chako vizuri, nati zikaze, alafu akupe mtu ambaye utasema mahali nilipofika nimeuona mkono wako, na sasa wewe ni Ebeneza. Who else? Unashangaa you have 45. Mungu anakuletea mtu anayejipenda naye na miaka kama ya kwako. Anayejipenda yuko very smart. Kwa hiyo wewe unajipenda wote, hakuna ambaye anaonekana ni shangazi wala mjomba. Wote the same level. Listen to me. I have seen people with 50 years old. I won't forget this testimony in my life. I won't. Sitasahau hii testimony. Anaitwa Renata. Akaniambia, Pastor, you prayed for me. Ndoa hii inachukua only 1 month preparation. Nikamwambia waga suzuri yake harusi inafungwa saa ngapi? Akaniambia inafungwa asubuhi, sherehe ni mchana. Nikamwambia asubuhi naweza nikashindwa kuja, lakini mchana lazima nije nishuhudie a woman of 50 years old akiwa amevaa shela jeupe. Nikiwa na Andrew tukaenda, somebody called Andrew, tukaenda pale viwanja vya Orthodox. Nikamwambia Andrew, it is true. A woman who's 50 years old kaolewa. Ukielewa kwenye kichwa chako na kwenye moyo wako, age is nothing. Miaka si kitu. Chenye nguvu kwenye maisha yako sio miaka, bali ni siku. Days are so powerful than years. Siku zina nguvu kuliko miaka. Yaani mimi pastor niombe tu nipate vyumba viwili vya kulala tu, nitaenda kudaiwa kodi na Masawe. Listen to me. Leo nataka Mungu atuhudumie kwa tofauti. It is my prayer mwezi wa 6 kuwa na njaa katika kila uhitaji ulio nao.
If you want to see the power of God, kuwa na njaa. Kuna mtu akaniambia, "Pastor, nimekutafuta over 3 years old, zaidi ya miaka 3, simu haupokei, message au jibu." Na hii siku nilikuwa nafanya kipindi. Sasa kuna scripture nilitaka nisome kwenye simu nielezee. Nimeshika hivi, nataka nifungue scripture, nikafungua message. Nikafungua nini? Message. Alafu internet ilikuwa raw. Kwa hiyo kipindi kikakata. Kwa hiyo inabidi technician arudishe tena nini? Mwanzo kipindi. Kwa muda technician anarudisha, nikapata, nikamtest, nikamwambia, "Check, call me after 45 minutes. I'll be done na kipindi." Amenitafuta over 3, zaidi ya miaka mingapi? Akasema, "Pastor, I was looking zaidi ya miaka 3, lakini pastor, sijawahi kuchoka. Sijawahi kufanya." Na nikamwambia Mungu, the day atakapopokea simu yangu, mambo yangu yameisha. Akaniambia katika hii miaka 3 kila nikifungua unachofundisha kinanihusu. One day nilikuwa nakufa. Kuna operation ambayo nilikuwa siwezi kuikwepa. Pastor, I wonder, usiku nikiwa hospitali, you appear to me. Nikamwambia ni Mungu basi alitumia sura yangu. Ukaniambia tu they won't kill you. Hawatakuwa na hii operation, it is done. Anasema ile operation walifanya madaktari bingwa, maprofesa yuko Europe, walifanya madaktari bingwa, sikutoa hata sentano. My office waligharamikia and it was very expensive. Listen to me, huyu hakunipata kwa miaka 3, ila aliamini Mungu aliyeko ndani yangu sawa sawa na njaa yake. God appeared, Mungu akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuacha aseme, "Ah, wachungaji nao wanajisikia hata simu hawapokei." What after 3 years? Nakupa wewe, unatafuta kitu kwa muda gani? Why do you limit God? Unamzuiaje Mungu na miaka yako ya kusubiria ushuhuda wako? Discuss na jirani yako. Yaani najua kuna mwingine amekuja hapa anasema tu, "Ah, wacha tunaenda kwenye fagia fagia, wacha niende, mambo yenyewe yashakuwa mengi saa hizi, mambo yenyewe hata hayaendi, wacha tu niende." Yaani katikati ya maombi unawaza kichwa kinaenda magharibi, kinaenda wapi? Haya mambo sio magumu kama unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Listen, your testimony it depend, ushuhuda wako unategemea na Mungu na mtumishi aliyesimama na wewe mwenyewe ni sehemu kubwa ya matokeo. I'm not God nije hapa niseme, "Ah, without me you cannot receive." No. I depend from God. But also wewe mwenyewe ushuhuda wako unategemea na wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako hapo. Kuna watu Mungu ameshawapa ruksa ya kwenda mbele, ila kwa sababu ya zuio lonalo kwenye ufahamu wako, kwa sababu ya zuio lonalo kwenye moyo wako. Niliwapa ushuhuda last week yule mama ambaye alitolewa vyombo vyake. Most of Christians, we are the source. Sisi ni sababu ya kuchelewesha matokeo kwenye maisha yetu. Mbe jirani yako ndio sema. I remember, sababu hata sisi siku hizi tuna vijana hawa tunawafundisha, tunawaambia hii inaenda hivi, hii inafanyika hivi. Mimi unalia na Mungu we, alafu unaenda kuombea mtu, vinagoma kabisa, hamna kinachotokea. Unarudi unalia we, nasungamlilia Mungu anipe dimension final deliverance. Kumbe Mungu tayari ameshanipa. Sasa mimi nimekaa kimazoea tu, nasema peleka moto, peleka moto. Why? Yule mtu alifyatuka mashetani yako, alinigonga ngumi yako, alinipiga kofi hapo. Yaani nikasikia sikio linafanyaje? Zii.
Kimwili kofi limefanyaje? Nalisikia. Ila kiroho naona kumbe nimevuka. Nasema tu moto. Afu listen to me. Mungu alinijibu lakini sikuwa aware. Sikuwa tayari kama Mungu amefanyaje. One day niko madhabahuni, kipindiko mashati yangu yanahesabika. Kwa hiyo sasa unajua sawa sawa na mahali unakwenda ndivyo unavyovaa, eh? Ndio kanuni, yani sawa sawa na kanisa lilokuwa limealikwa, kwa unavaa. Kwa kuna mitupio mingine kwa kuwa ni michache unasema huu ni sehemu fulani. Kwa hiyo nimefika hapo. Nikasema funga macho, funga macho. Toka hapo niliacha kufunga macho nikiwa naombea watu. Sasa neema ilikuwa ni kubwa. Kuna baadhi ya ushers nao walikuwa washaporomoka chini. Kwa waliobakia ni wachache. Kwa nilikuwa nimefunga macho namna hii. Nasema I feel the power of God in the mighty ya. Alitoka mdada mmoja wa Kimasai na kucha zenu za kubandika hizo. Yaani alikuja alivuta shati langu lilichanika, saa ikabaki singlet. Alafu nageuka hivi akanipiga kipepsi pu na maiki yangu chini pu. Nikasema from today I won't cross my eyes. From today sitafunga nini? Lakini ningekuwa na mwalimu wa kunifundisha angeniambia kuna level unaenda. So behave hivi, behave. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaenda kupokea ushuhuda wako. Na ushuhuda wa leo ni very simple. Ushuhuda wa kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo Mungu akikubariki na kiwanja, maana yake hautakuja kudhulumiwa iko kiwanja. Leo Mungu akikubariki na hilo gari, hautalitumikia hilo gari, gari litakutumikia wewe. Sio kila unachokipata kitaenda wapi. Maana yake leo Mungu akikubariki na biashara, hiyo biashara haitakutawala, bali wewe uta take control of that business. Maana yake Mungu leo akikubariki, maana yake hata kama ulitegemea baraka zako zinapitaga kwenye mto Msimbazi, Mungu anakuambia no, hapa it's not about the mto Msimbazi, hapa ni mto Naili wa Afrika unaosomwa na dunia nzima. Hallelujah. Mwambie jirani yako, don't limit the power of God. Alichekesha one of my friend. Akamwambia, ndugu yangu, safari njema bwana, mimi siwezi kukusindikiza airport, maana toka tu nimezaliwa sijawahi kufika airport. Kwa hiyo hata nikikanyaga airport pale KIA, mizimu ya kwetu itafanyaje? Itashtuka. Kwa hiyo hata ndege itakuacha. Taarifa yoyote njema Mungu akikupa kwenye maisha yako, jua hiyo habari ikienda kwenye asili ya kwenu ambayo watu waliapa. Leo naenda kushughulika na viapo vilivyoapwa nyumbani kwenu, ambavyo walisema huyu hawezi kwenda pale, huyu hawezi kufika pale, huyu hawezi kukanyaga pale. Bwana Yesu asifiwe. And the good thing about God, Mungu akikuvusha na hali, anakupa uwezo wa kuikabili hali. Natoaga hii testimony. Kuna mwaka nilikuwa niko Marekani, alafu nikawa natakiwa nije nianze hapa Jumatatu semina ya mwezi mzima. Wangapi wanakumbuka ule mwaka kwa ajili ya kufunga mwaka? Ilikuwa inaitwa Mwanzo Mpya. Tayari huku mshatangaziwa kwamba semina inaanza. Mimi niko zangu wapi? Amerika. Nimeshajiandaa nikiwa kule. Alafu Jumapili natakiwa niwe Arusha na askofu, tukiweka wakfu ibada ya Jumapili. Na nilikuwa na semina mji mmoja unaitwa Houston, wenyewe wanaita Houston. And that seminar ilikuwa na resistance, but it was very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifungua watu wake. Praise the Lord. Siku ya kuondoka tuko airport, tukakataliwa kuingia kwenye ndege. Tumia ubabe wote wa kimwili na kiroho. Tukazuiliwa. Mabegi yetu yako ndani. Na siku zote mabegi hayasafiriki kwenye sheria ya airline. Si ndio mtu wa ndege? Hayasafiri kama mhusika hayuko. Wakatuambia labda muondoke na ndege inayofuata.
Vipi? You have to pay for the new ticket. Na niko na mke wangu. Huwezi ukaacha mke wako useme wewe sasa tusubirie wiki tiketi bei zifanyaje? Zishuke. Nakumbuka ndege ni ndege, sio daladala hilo, sio Kilimanjaro Express. Kwamba nauli 35,000 Dodoma. No. Unapotaka ya haraka ndivyo gharama ni ya juu. And then in my spirit nikakumbuka resistance nilokutana nayo kule kwenye ile seminar. Nikakumbuka huduma yote niliyoifanya nikiwa kwenye majimbo ya pale Marekani. And then in my heart Mungu akaniambia relax. Praise the Lord. Kwa hiyo I have to pay for the new ticket. Nikalipa for the new ticket ili niondoke na ndege ya kesho yake. Sasa ningetaka nianze kumlimit Mungu, nianze kuinungunikia ile hela. Kama Mungu, hii ni hasara. Jamani, na nauli ya Marekani sio milioni eh? Yeah. Niseme hii ni nini? Hii ni hasara. No, I was very happy. Kwa nini I was very happy? Nilijua yamkini kuna viapo nimevitengua kwenye mji nilotoka. Yamkini kuna viapo ambavyo nimevitengua katika utumishi ulioko ndani yangu. Kwa hiyo hawa wanafikiri wakikimbilia kwenye hela, I will be distracted. How many times unatoka kwenye ibada, Mungu anakuwa amefanya vitu, alafu unakutana na taarifa mbaya, alafu unahama kwenye kile Mungu alichokifanya, unahamia kwenye taarifa mbaya. Praise the Lord. Israel wanaanza kuhangaika na bahari ya Shamu wakati wana kiongozi mbele yao. Nisema Mungu no, Jumapili nitakuwepo Arusha, and on Monday nitaanza seminar Dar es Salaam ya new beginning. How many times unatoka kwenye ibada, nipo mzazi mwenzako ambaye mnagombania mtoto kama vile mnagombania mtaji wa SACCOS. Anaanza wewe ufai. Yaani mimi huyu. Unaanza kunungunika paka, unanungunikia paka baraka ya mtoto. Unamtwisha mtoto wako maombi yasiyokuwa na sababu, baadaye akikua anaanza Mungu nisaidie, roho ya kukataliwa hii shindwa. Kumbe roho ya kukataliwa mama yako ndo aliipandikiza babako. Listen to me. Labda kama unataka baraka za kawaida, ila ukitaka baraka ya kuvunja viapo vilivyowekwa mahali unapotoka, hizi ni baraka ambazo zinakujaga na disappointment. Hizi ni baraka ambazo zinakuja na hali ya kukatishwa tamaa. Haleluya. Nilimaliza form 6. Pepa zangu mimi hata uze ndio nao. Mimi najua kuandika andika hivi na kuongea. Hiyo Mungu alinipaga toka nikiwa tumboni. Form 6 nikapata da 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 na karai hili moja. Na zamani unajua matokeo ya form 6 kama sisi tunakata bata Kimanga, kulikuwa kuna sehemu kuna internet cafe. Kwa watu wote ambao mnasoma mmemaliza mnakimbilia wapi? Internet wapi? Kuchungulia nini? Matokeo. Nimefika na mimi ndo nilikuwa niko na Biblia yangu sasa ndo injili imeshatapakaa kila mahali. Nimetoka tu Zanzibar kwenye mkutano. Naenda kuchungulia matokeo nakuta DDDC. Kwenye counter book yangu niliandikaga 1.6 BHRM Mzumbe. Bachelor of Human Resource Management Mzumbe. By then Mzumbe ndo anatoa Human Resource Management. Alafu na DDC. Narudi nyumbani na DDC. Nimetoka Zanzibar, watu wamefunguliwa manguvu ya giza, narudi nyumbani na DDC. Wasongo wenzangu wa kitaa wanafurahia BBA. Mimi narudi na DDDC. Nafika kwa mzee wa Kinyamwezi namwambia namshukuru Mungu nimepata DDC. Nikamwambia kikubwa sijapata 4. Naenda kusoma wapi? Naenda kusoma wapi? Yaani nimaliza hapo, kesho yake na safari ya kwenda kijijini kuhubiri. Nikamwambia mzee, kesho naondoka na basi la asubuhi. Praise the Lord. Siku zote usiruhusu matokeo kwenye maisha yako ya kupotezee mwelekeo ambao Mungu anakupeleka kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, as long as unapumua utaendelea mbele. Niliomba vyuo nilikosa. Kuna watu walikuwa na DDDC kipindiko UDOM ndo kinabeba kila aina wanafunzi. Mimi nilikosa sababu nilijua mkopo wa serikali sipati, private nilikosa.
Kuna chuo kimoja kwa Dodoma sikitaji, ndio kilikuwa kinaanzishwa anzisha, nikaenda. Yule jamaa akaniambia, yaani wewe hata nafasi ya diploma scoop umefeli sana. Nilipanda basi siku hiyo ya kurudi Dar es Salaam. But I'm telling you, as I speak to you today, human resource nilikuja nikaisoma kwa wakati wangu ambao Bwana aliulidhia. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa niko na one of my daughter. And then akaanza kulia. Akaniambia, baba, nilicheki afya yangu mwezi wa kwanza na hajawahi kunipa majibu. Nimeshangaa leo ananipa majibu, alafu nakutana na wewe. Nikamwambia wanasemaje? Umeniambia everything kwenye mfumo wangu wa uzazi hauwezi tena. Ananiambia hivyo, in my phone zinaingia testimony za watu ambao ni miaka 10 hawajawahi kushika mimba, si miaka 10 na ngapi hawajashika mimba, zinaingia papo kwa papo. Nikazichukua, nika screenshot, nikamwambia see this, read this. Nikamwambia Mungu alijua leo will get the bad information, lakini akajua ya kwamba you get this testimony. Nikamwambia angalia this testimony. Nikamwambia angalia this testimony. I've been praying for this person for more than 4 years. Leo ana testimony ya kwamba amekutwa na mapacha. More than one testimony. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shida sio Mungu wala shida sio shetani, ni wewe. Mwambie jirani yako. Yaani ni sana yale mazoea, umepewa chakula hata hujatesti, naomba chumvi. Au umepewa chai hata hujafanyaje? Unasemaje, naomba nini? Praise the Lord. Naenda kushughulika na viapo. Kwenu waliapa nini wewe? Mimi nakwambia kuna wengine shukuru Mungu tu, kuna wengine mliwekewa viapo hata lotion usipake. I'm telling you. Kuna watu wengine mnaishi dawa kwa neema ya Mungu, mliwekewa viapo hata Dar es Salaam msifike, mwishe Chalinze. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Ludovic Msechu. Yuko India. Msechu. Ilikuwa kila siku nikifika hapa asubuhi namkuta. Msechu anaweza akakuletea sadaka ya jogoo kanunua huko. 20,000 sijui 30,000 sijui jogoo. Hapo hata hapo akamwambia, baba sina nauli. So I have to give in fair. So after long deliverance, Msechu akapata a call. Akasema, baba, hao sio matapeli. Wanataka nimeambiwa kuna kazi India. Nikamwambia watumie kopi yako ya passport. Msechu tukaomba, akashika tiketi mkononi. Nikamtazalisha, nikamwambia Msechu, kwa kuwa hujawahi kwenda nje ya nchi, why airport? Daraja lako lenyewe la economy, why wapi? Airport. Msechu akabeba, ona maviapo ya nyumbani. Wewe unasafiri kweli kwenda kuishi nje ya nchi, ubebe na nguo zako za Manzese kweli, unapeleka wapi? Akabeba mabegi yake, nguo kajaza. Anafika airport anaambiwa kilo zimefanyaje? Ile anaambiwa tu kilo zimezidi, wanasema na dawati linafanyaje? Linafungwa. Sasa ananipigia analia, ananiambia baba, ila ana ya wapi? Nikamwambia nitumie details zako. Nikamuuliza in charge. Akaniambia huyu amechelewa bwana, hawezi kuondoka. Nikamwambia Msechu, use my faith and my grace. Waambie hao ambao wamekutumia ticket na working permit yako. Waambie ndege nimepata resistance. Nikamwambia if it is God, watakutumia another ticket. Tomorrow utaondoka. Within a few minutes alipowaambia, wakalipa ila anatakiwa ongeze, wakalipa wenyewe online, akatumiwa ticket, kesho yake akaondoka. Yaani ona kiapo cha nyumbani kwao hakikumwacha paka kufika wapi? Akasema baba, nyumbani sirudi, na kesha hapo paka kesho. Unaenda kwenye interview, unaingia kwenye interview, unaanza kukuharass. Eti ndio unapoteza ujasiri wa kujielezea. Wakikuharass na wewe waharass kwa majibu. What if kwenye interview kuna network ya mtu ambaye ana madhabahu kama ya kwenu, haitaki uingie hapo? Kwa nini jamani mnaacha vitu very easily? Usikubali kuacha haki yako. Leo tunaenda kushughulika na viapo vya kwenu. Haleluya.
Let me tell you something. Why the reason why napenda haya maombi. Waga anafungua vitu vingi. Yule mwanangu Nuru pale ni shahidi, si ndio? Kuna siku Jumamosi nika address kwenye maombi specific source ya shida yake, si ndio mwanangu? The following week so akanambia, Mungu leo amenithibitishia hakika wewe ni baba yangu wa kiroho. Nikamwambia niambie lingine tena. Nikamwambia I speak protection, I speak covering. The following week kijana wake wa bustani nyumbani anafukua vitu kwenye bustani, anakutana na mailizi na mzigo wa ilizi chungu mzima. But slow fagia fagia. I speak the case direct wakati wa maombi. I speak the case direct. Na kuhakikishia nisingeweza kutamka ile kesi moja kwa moja inayomhusu kama angekuwa hana njaa ya kufunguliwa. Njaa ya kufunguliwa ikasababisha Mungu aniambie tamka 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. One day it was my first time kusafiri, nilikuwa niko na Pastor Bella. Tukaenda Zimbabwe. Tulipofika nikamwambia Pastor, mimi na utumishi wangu na uchungaji wangu leo naokoka mara ya pili. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia yaani tumekaa mle ndani kwenye ibada. Watu wengi, maelfu ya watu tumejaa. Yule pastor anakuja. Yaani utafikiri jirani yako amegeuka sio jirani yako tena. They start to declare what they want. Waanza kutamka kile tufanyaje? Huku tayari mtu wa praise and worship ashateremsha nyimbo ambayo ishabadilisha hali ya hewa. Nakwambia tulikaa mule ndani kuanzia asubuhi. Pastor amekuja, jua tayari limeshatoka namna hii kali naelekea kuzama. Tuko mule ndani. Na watu hawazuri zururi wala wakuti wako nje. They are busy in the church. Njaa. Kilichonisaidia kwenye maisha yangu mimi ni njaa. Mimi nikitaka na kwangu, na Mungu akaniambia nakupa. Hata asiposema atasema tu. Kwa sababu nimeelewa ya kwamba hii duniani hapa ukikaa kihuzuni huzuni hakuna anayekuhurumia. Yaani wewe usipohurumia maisha yako, hakuna atakayehurumia maisha yako. Usipohurumia maisha yako, wewe. Usiishi kusindikiza watu. Ishi katika mwelekeo ambao Mungu amekupa kwenye hii dunia. Praise the Lord. Vita ya leo sio ndogo, ni vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nisikilize, mimi sioni unyonge ulionao. Ninaona nguvu zilizoko ndani yako kwa ajili ya kesho yako. Usione unyonge wako. Ukiuona unyonge wako utakufunga huo unyonge wako. Ila ukiona ushujaa na ushindi wako kwenye maisha, sawa, ukiona ushujaa na ushindi wako kwenye maisha, you'll go far. You'll go far. You will go far. You'll go far. You'll go far. You'll go far. In the mighty name of Jesus. During night wanatumia sura yako kufanya witchcraft. They won't use anymore. They won't use anymore. Au utakufa, utamlea mtoto wako. Mara ngapi umekuwa unaota unakufa na watoto wako? Eh?
Mara nyingi. Mara nyingi. Mara nyingi.
Umekuwa unaota?
Nakufa ni Hapana.
Mimi nishakuongea nawe? Mara ngapi unakuja hapa?
Mara chache chache.
You won't die. Spirit of death. Go! Go! Go, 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 go. Go! In the mighty name of Jesus. Pale mbele, in the mighty name of Jesus. I release the power of deliverance. In the mighty name of Jesus. Pale mbele kwenye carpet. Whatever ambaye yuko pale ni ukombozi, ni ukombozi. Ni ukombozi. Wote walioko pale ni ukombozi. You won't die, my daughter. You won't die. I set you free. Apeleke mbele. In the mighty name of Jesus. Naangalia usoni.
Achia huo mguu. Go. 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 Check out. Surrender here. 1, 1, 1, 1, 1. 2. Surrender, surrender, surrender. In the mighty name of Jesus. It is done. Jesus. Come, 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 come. Look at me. Go, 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 go. Three. Go. Go, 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 go. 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 Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. You are free in Jesus' name. Go, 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 go. Aya. Kuna hilizi alifungwa kwenye kiuno akiwa mdogo. Naikata. Naikata mara ya kwanza, naikata mara ya pili. Kuna hilizi alifungwa. Naikata kwa mara ya kwanza, naikata kwa mara ya pili, naikata kwa mara ya tatu. In the mighty name of Jesus, you are free. Njoo. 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 Kuachia afya yako. Kuachia hiyo afya. Hii afya naitaka. Hii afya naitaka. Kwenye tumbo. Kuwa na adabu. Jina langu nalitaje wewe? Ita pastor. Ita pastor. Umenitaje? Umenitaje?
Johnny,
Ita kwa title yangu.
Johnny sitaki.
Mbona unaogopa title?
Toka moto kachela kachele. We Johnny. Kabote siwe John.
Wacheni afya yake. Naomba ni maji nimsaidie huyu. Wata distract utumbo wake. Naomba maji. Kimbia. Nataka huko.
Ndugu yako. Ndugu yako ongea. Eh? Eh? Wakora waitu. Shangazi, shangazi. Shangazi, nimekuona.
Tuko wengi, sio shangazi tu. Tulimuona mapema.
Wewe ndio umekaa kwenye kiti.
Hawezi kufanikiwa.
Shangazi, wewe ndio umekaa kwenye kiti.
Hawezi kuolewa.
Shangazi, wewe ndio umekaa kwenye kiti. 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 Wewe ndio umekaa kwenye kiti. Huyu hatari, analeta mpaka Sembatwa. In the mighty name of Jesus. Naondoka, ondoka, ondoka. Huyo hawezi kula chakula kabisa. Wamemdistract. Nowadays cannot eat. Wanataka kumtengenezea issue ya utumbo. Utumbo uachiwe. Nataka iko kitu katoke kwa njia ya haja kubwa. Atakasa tumbo lake kwa njia ya haja kubwa. As I speak mpaka nikimaliza. Mara ya kwanza in the mighty name of Jesus. Mara ya pili in the mighty name of Jesus. Mara ya tatu, ya tatu, ya tatu. I set you free, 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 I set you free. Free. In the mighty name of Jesus, it is done. Msaidie niende washroom, eh? Msaidie. Unaitwa nani wewe? Eh?
Gertrude.
Shangazi yako anaitwa nani? Huyo jina lake la Kiruga ni nani? Eh? Namanga. Anatosha. Kwa wakamtengenezea maisha naye ya kutosha.
Hawezi kuwa tajiri chai.
Nasafiri mpaka Bukoba.
Hapana, hapana.
Ninaenda pale ambako alitolea, pale kwenye lango, pale kwenye ile mianzi iliyowekwa, pale kwenye maingilio, pale kwenye nyaruju, pale kwenye nyaruju, pale kwenye nyaruju, walioshikiliwa na nyaruju za kwao, walioshikiliwa na nyaruju za kwao, walioshikiliwa na zile nyumba za kwao za nyaruju, na watoa nafsi zao, na watoa nafsi zao.
Bukoba. Hapana.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mara ya kwanza una check out.
Magonjwa yote naondoa. Aliweka magonjwa mengi.
Haya, ondoka ya kwanza.
Sasa nagenda.
Nagenda manake nini? Haya, mara ya kwanza nenda, ya pili, ya tatu, you are free. Gertrude, sema kwa damu ya Yesu. Sitaumwa, sitaaibika. Wewe hawakupendi kwa sababu una kitu cha kimungu na kitu cha kikuhani. Nataka ukuhani wako uachiwe. Nataka ukuhani wako uachiwe. Mara ya kwanza. Njoo, mwenye kwa mstari. Come, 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 come. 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 Watoto wangapi? Shida yako ilianza ulipojifungua mtoto wangapi? Wa pili. Hawakutaka uzae mtu mwenye nguvu. Ndio wanakutesa. Wanakuachia sasa. Ya kwanza. Watenda kazi au watu msiwaruhusu kurudi mpaka nije nikague. Waliombewa wote wabaki mbele. Haya. Achia kifungo kwenye nafsi yake. Achia uzao wake. Hata zika huyo mtoto.
Atazika huyo mtoto. Hatazika. Atazika. I glorify your name, my Father. Natoa hii pete ya agano kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, in Jesus name. Look at me. Niangalie usoni. Nyoka kwenye tumbo lako la uzazi aondoke. Huyo nyoka aondoke kwenye tumbo lako la uzazi. Huyo nyoka aondoke kwenye tumbo lako la uzazi. Siku zako zikae sawa sasa. Yes. Hawataua uzao ndani ya tumbo. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. 3. Look at me. Niangalie. Ile kamba kwenye
Kwa nini avushe wengine?
1, 2, 3, go. Come, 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 come. Yule ulimuota na kuchoma sindano ame distract mfumo wako wa damu. Waachie sasa. Waachie. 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 Hautakufa. Hautakufa. Go! Come, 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 come. Njoo, njoo. Tusaidie huyu. Na kasi changamka, kasi ni kubwa. Niangalie. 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 Apeleke mbele. Look at me. Look at me. Wachie hizo hela. Hela ambazo zimegeuzwa nyuma. Nazita. Nazita. Come out. Come out. Come out. Come out. Go. Come out. Go, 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 go. Come out. Go, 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 go. Go. Achia, achia, achia. Go, go.
Macho ya unaomba nini wewe?
Sasa na mayai mlioyapasua chini, njia panda. Mnafunga uzao wa nyumbani kwao. Ndipo nafungua uzao sasa.
Uchawi huyu. Kwa kuwa alikataa uchawi, hamtasibu watoto wake, sawa? Alikataa uchawi wenu? Si alikataa uchawi wenu?
Ndio.
Eh? Kwa nini unasibu watoto? Mbona ni uhehu sana? Kwa nini unasibu watoto wake? Ah, toka na uhehu wenu. Haraka. Ya kwanza go. Ya pili go. Ya tatu go. In Jesus. Ni ile upande wa baba. Hawataki. Wewe ni mama mchungaji. Hawataki wewe mama mchungaji. Eh? Hamtaki wale na mchungaji. Kwani hamtaki wale na mchungaji? Humu ndani humu kuna watu mchungaji akikuapproach unamkataa. Kwani wachungaji tuna nini? Wewe unasema unakataa wachungaji. Hata kama anavaa swali yenye malinda utambadilisha tu. In the mighty name of Jesus. Ninaita kila ambaye alitakiwa olewe na mtumishi wa Mungu, lakini madhabahu za familia zikakataa. In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name. Nyie madhabahu acheni basi huyo, achieni, acheni haraka walio na mchungaji. Anatakiwa awe mama mchungaji. Mpaka tatu mnaondoka. Go, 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 go. Esos. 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 Uso mtu kwenu Beni. Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Wewe mtu wapi? Sema kwa jina la Yesu. Pale kwenye mto. Sema kwenye mto. Kitovu kilikuwa kwenye mto. Most power, I speak power, I speak power. I speak power. Sema kwenye mto. Kitovu changu kiachiwe. Sasa mimi ni mke wa mtumishi wa Mungu. Na uzao wangu ni wa kikuhani. Haya, kwa pigeni nduri muondoke. Sema pigeni nduri. Nduri ipigwe. Power! Power! Na ya tatu in Jesus name. Namtoa kwenye cycle. Namtoa kwenye cycle. Maisha ya kwenda huku kurudi huku hadi mbele, namtoa mpaka tatu anaondoka in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. My Father, my Father, my Father, my Father. In the mighty name of Jesus. Esos. Esos. Out. I set you free. Unaitwa nani mwanangu? Unaitwa nani?
Liberata.
Maisha yako yanaendaga mbele au unaendaga huko narudi huko?
Yanarudigi nyuma.
Eh?
Yanarudigi nyuma.
Madhabahu ya mahali pa juu. Naitoa hapo kwenye tumbo lako. Madhabahu ya mahali pa juu. Naitoa hapo kwenye tumbo lako. Ile mark ya madhabahu. Jesus name. I bless you. I speak grace of all times. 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 I all times. I speak grace of all times. I speak grace of all times. I speak grace of all times. I open all channels, channels to be open, channels to be open against the evil plan in the mighty name of Jesus Christ. I bless this family. Unaona lini kusaini mkataba ile kazi? Eh? Wamekuruhusu umepata kazi. Ila wametamka hautaenda mbali na hiyo kazi.
But me, sawa sana nilivyokuombea ukiwa una kazi ukapata kazi, ndivyo I speak word of authority. Go far. Go far. Go far. In Jesus' name. Come, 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 come. But today, in the mighty name of Jesus, mwisho wako wa kulia. Nilichokwambia sio maisha yako. Eh?
Kweli, kweli.
Eh? Leo Mungu amebadilisha. I bless you. Go far. Go far. I speed up. I speed up. Yes. Wazee wa Kiaya, acheni basi huyu aingie kwenye ndoa. Wazee wa Kiaya, acheni basi huyu aingie kwenye ndoa. Kwa mara ya kwanza aingie kwenye ndoa. Kwa mara ya kwanza. Yes. Yes. Hata ingia akiwa mjamzito. Mara ya kwanza unaondoka. Mara ya pili. Nyanyua juu. Ulipewa zawadi gani siku ya engagement? Eh? Kuna kitu ulipewa ukakifungua moyo wako ukawa hauko sawa. What is that? Eh?
Kuna vitenge nilipewa.
Ulipewa vitenge. Walikufunga wakati wanakupa. Eh? See what is happening now. Walikufunika sio? Walifanya wrapping sio? Mimi naitoa hiyo wrapping sasa. Naitoa. Mpaka tatu inatoka. Yes. Mara ya kwanza. Mara ya pili naondoa hiyo wrapping. Hii ndoa itafungwa. Hii ndoa itafungwa madhabahuni. Natoa wrapping. Mara ya tatu naitoa wrapping. Go far. In the mighty name of Jesus Christ. Huyu anaona ibada ibada. Natoa ile vumbi, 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 vumbi. Natoa vumbi kwenye maisha yako. Mara ya kwanza natoa vumbi. Ya kwanza natoa vumbi. Ya pili. Ya pili. Na maisha yako yasikike. Maisha yako yasikike.
Unaharibu vyote, unaharibu vyote.
Maisha yake yasikike. Maisha yake yasikike. Maisha yake yasikike. 1 2. Na mtoto wake aachiwe. Baba wa yule mtoto aanze kutunza familia. Baba wa yule mtoto aanze kutunza familia. Maisha yake yaachiwe. In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name, in the mighty name, in the mighty name. Huu ni mkono wa kikuhani. Mtoto wake ni mtumishi wa Mungu. Ni nabii wa Mungu yule mtoto. Naita babake na yule mtoto aanze kutunza familia. Na huyu namtoa kwenye hukumu ya mateso. Kwenye uso wake. Na nafuta imark ya tattoo in the mighty name of Jesus. Mmeitumia imark kurejesha mashambulizi. Leo nimeiondoa.
Money. I give you money. New capital. Na meza pale. Na meza ya Bwana. Naondoa upepo. Ule upepo uliharibu maisha yako. I establish you. Milk. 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 No more disappointment. Mtoto hapa. Meza ya Bwana. Mara ya kwanza, ya pili, no more disappointment my daughter. Sawa. Nimesemaje? Nimesemaje? No more disappointment, all right? I bless you. I give you a husband. See me in my service. I love you. I bless you. The right person in the right purpose. The right person in the right purpose. Msalaba huu ukawekwe kwenye tumbo. Ukalisha hapa ukalisha mwili kwa mwili. Na leo ikawe ni mwisho, hii fibroid ikapasuke. In Jesus. I speak life in the mighty name of Jesus. Na terminate ile kila ya kishifu inayo distract baraka no more sickness. I speak life. May this blood change destination. Mwachie. Taki, eh? Haraka. Sasa sasa. Anazaa sasa. Eh? Anazaa sasa. Eh? Anazaa sasa. Eh? Najua baraka. Anazaa sasa. Eh? Anazaa sasa. Eh? Anazaa sasa. Eh? Anazaa sasa. Eh? Jibu. Anazaa sasa. Eh? Anazaa sasa. Anazaa sasa. Anazaa sasa. Anazaa sasa. Nijibu tu. Anazaa azai. Nijibu tu. Anazaa azai. Huwa mrija unakaa sawa ukaizaa. Eh? Eh? Najua mimba inaingia, ila nataka itunge nje ya kizazi. Ndio kitu ambacho sitaki. Najua mimba tayari ishaachiwa. Nataka itunge nje ya kizazi. Sitaki. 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 In the mighty name of Jesus. Nataka huyu mtoto nimshike kwenye mikono yangu. Nataka mwakani nimshike mtoto kwenye mikono yangu. Nataka mwakani niweke wakfu huyu mtoto. In the mighty name of Jesus. Ina miaka mingapi ya ndoa? Minne. Bado watano, sio? Wataka tano. Mwakani tuna watano wewe mchanga. Wewe Meru, eh? Wewe ni Meru. Msito mwakani. Acheni mijuno. Haitatunga nje, itatungwa ndani. Mwakani mimi nishike huyu mtoto. Mwakani panapo wakati, panapo siku zilizokubalika mbele za Bwana. Mimi niliye mchungaji nimshike huyu mtoto, nikampe na jina, nikampe na jina la kikuhani. Ni mimi natachukua fursa hiyo. Kuzimu, mimi naibeba hii vita, naibeba, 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 hawi ya kwao tena, naibeba, Naibeba hii vita, haitakuwa ya kwao. Naibeba mimi, naibeba. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ghadhabu ya Mungu wangu iwe hukumu. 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 Katika jina la Yesu. Wale wafua chuma wanne wako wapi? Wafua chuma wanne. Wale wafua chuma wanaotembea nao wako wapi? Wafue hii vita sasa. Wafua chuma wanne. Wafua chuma wanne. Wara. In the mighty name of Jesus. Ghadhabu ya Mungu wangu iwatese. Ghadhabu ya baba yangu iwatese. Ghadhabu ya Mungu wa haki iwatese. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haya. Nakabidhi. Nakabidhi. Eh? Nakabidhi mkabidhi. Nakabidhi mkabidhi. Nakabidhi mkabidhi. Nakabidhi mkabidhi. Nakabidhi mkabidhi. Nakabidhi mkabidhi. Yaani kibidi basi sasa hapa. Wewe. Wewe. Kabidhi sawa. Kabidhi. Kabidhi. Najua inauma. Maana mna kiapo. Mimi nachukua kiapo haya kabisa. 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 Nakabidhi. Nakabidhi. Kabisa. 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 Itoke. Kabisa. Yes, gebeji ametakasika. Ovaries zimekaa sawa. System imekaa sawa. Kabisa sawa. Kabisa. Kabisa. Asante Baba. Asante Baba wa Mungu. Asante Mungu usiye mateka daima. Asante Mungu usiyeruhusu nyimbo nzito na shangwe utumwani. Asante Mungu umerejesha watoto mapacha kwenye tumbo. Asante kwa ajili ya mapacha. Asante kwa ajili ya mapacha. Asante kwa ajili ya uzao utakaohesabika kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Kabisa uzao.